Na huku ukionekana umewadia ule msimu wa migomo, wafanyikazi wa baraza la jiji leo walisusia kazi wakimtaka gavana wa Nairobi kushughulikia swala la mishahara yao. Wafanyikazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta nao pia walisusia kazi kushinikiza nyongeza na marupurupu yao.
Mapema asubuhi ya leo, wafanyakazi katika baraza la jiji walifika katika afisi kuu za baraza hilo wakiwa na kilio kimoja, nacho ni mishahara yao. Wafanyakazi hao walifanya maandamano katikati ya Nairobi na kuimba nyimbo huku wakimtaka gavana Kidero wasikize. Baada ya muda, seneta wa Nairobi Mike Mbuvi almaarufu Sonko alifika katika majengo hayo na kumkokoteza gavana Kidero kuwalipa wafanyakazi hao mishahara yao.
Gavana, lipa pesa ya wafanyikazi, na usipolipa nitakupeleka kotini kesho asubuhi.
Mapema Januari, wafanyakazi hao walipofanya mgomo, shughuli muhimu katika mji wa Nairobi zilisalia magande, huku huduma muhimu zikikosa kuzitekeleza, swala ambalo seneta Nairobi anakairi kuwa gavana Kidero anafaa kulivalia juga, mbali na kumlaumu katika kutomhusisha katika masuala ya muhimu yanayohusu mji wa Nairobi.
Gavana ashiki simu yangu, gavana ni consult, gavana kafanyi kazi na mimi, na mimi nitafanya kazi na nyinyi kama wafanyikazi wadogo. Will you?
Mgomo sawia ulithirika katika hospitali kuu ya Kenyatta pale zaidi ya wafanyakazi 4,000 walipositisha shughuli zao wakidai nyongeza na marupurupu. Wagonjwa waliofika katika hospitali walibaki tu kutizama huku wakikosa watu wa kuwahudumia. Wafanyakazi hao wamesema hawatarudi kazini hadi pale hospitali kuu itawalipa asilimia 46 ya mishahara tangu mwaka wa 2011. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.